One Africa Music Fest, the biggest Afrobeats concert, returns to London.
The biggest.
Bana, leo katika zile story kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media za Mnyamwezi GQTV online. Bana, tuko na somba. Katika kucatch up kwetu tukaona ngoja tukuletee zingine hizi hapa kali ambazo Mjanja Town tayari wewe what it is man tayari umesha subscribe kwenye this channel. Bana, gonga like kwa more exclusive na update zingine zingine ambazo zinadondoshwa hapa. Bana, leo ngoja tukacheki story moja kali. Bana, Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania amepata kibarua tena kingine cha kutangaza vyema Tanzania kupitia music. Of course lile tamasha kubwa la One Africa Music Fest linalofanyika duniani miaka yote, umeona bana, kutoka pande za Marekani pale, lakini this time linafanyika London. Bana, hapa ni very confirmed kabisa, Mnyamwezi Diamond Platnumz atafanya performance yake pale London kabisa. So hivyo ni vitu vizuri ambavyo vinafanyika ndani yake. Diamond Platnumz anazidi kutangaza Tanzania na Kiswahili kinazidi ku cross border. Tumepata kuona baadhi ya mastaa ambao amepatana nao umo kwenye hiyo performance yake au katika hiyo show ambayo atakakutana nao ni ma-artist wakubwa sana kutoka Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho bless nyingi kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz anazidi kutu bless Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki na Kiswahili pia of course kinazidi ku cross border. Bana, ndio hivyo mshikaji wetu mwanetu Diamond Platnumz tumembless wenyewe kwa kumpa kibali cha kwenda kututangaza bana. So ni kitu kizuri sana bana, make sure na more information na update mingine mingine makali ambayo yanadondoshwa hapo kwenye Mnyamwezi GQTV online bana. Don't forget to subscribe bana, don't forget kuacha comment yako below. Nicheka comment yako below uniambie ni nani ambaye mwingine anafaa kupewa kibali hapa Bongo kwenda kututangaza vyema kwenye music ya duniani
Music Fest, the biggest Afrobeats concert, returns to London.
The biggest, the baddest, the best.
bana. So tunapata kuona movement fulani Diamond anazifanya, ni movement kubwa ambazo zinapaswa kupewa pongezi na kupewa heshima yake.
Saturday.
Ni moja ya movement zake Diamond ambazo zinapaswa kupewa heshima kubwa, kupewa uangalizi mkubwa wa macho kuangaliwa nini Diamond anafanya this time, kwa sababu tumepata kuona anazidi kutubless vyema sana wadau kutoka Afrika na Afrika Mashariki, wazee wa Kiswahili. So mimi leo so na catch up out, so tukutane tena kwenye habari zingine zingine kali ambazo zime make headline kupitia kwenye social media. So majua wako ni GQ Vlog.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.